Karibu Busanji TV, Mungu kwanza, kwanza, kwanza. Karibu Busanji TV, Mungu kwanza, kwanza.
Siku zote hutimiza. Wewe Bwana unaweza, haujawahi kushindwa. Ahadi zako za kweli, siku zote hutimiza. Wewe Bwana unaweza, haujawahi kushindwa.
Linatoka katika waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3 aya ya kwanza hadi ya 7. Waraka wa kwanza wa Petro, ninaamini tunaendelea kuandika wale ambao tunaandika. Wajibu wa mume na mke. Wajibu wa mume na mke ndio ambao tunauangalia mahali hapa kwenye hili neno. Imeandikwa, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao, pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana. Nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, jioni ya jana katika somo letu tuliangalia mizizi inayosababisha migogoro katika ndoa zetu. Jana tuliangalia mizizi ya aina 5 ambayo hiyo nimeipa jina la mizizi, lakini inamaanisha, ninaposema mizizi nina maana ni kitu ambacho kinasababisha, ni chanzo cha mgogoro katika ndoa. Na mizizi hii ndiyo ambayo inasababisha migogoro kwenye ndoa za Wakristo, maana ni vyanzo ambavyo viko nje ya mpango wa Mungu katika ndoa ya Kikristo. Kwa hiyo nilisema juzi, tulisema pia jana kwamba hii mizizi mara nyingi ukizungumza na wanandoa watakupa Matokeo tu, lakini sio vyanzo vya matatizo ya ndoa yao. Watakuambia matokeo. Kwa hiyo lazima uchunguze kwa kina, ndipo utapata vyanzo, utapata ile mizizi ambayo inasababisha faraka, ugomvi, kutokuelewana kati ya wanandoa husika. Hivi niwaonyesha kabinti kangu hapa jamani. Kaujanani hapo. Mpaka sasa nakaona kanang'aa, kanapendeza tu. Si niwaambia kana miaka zaidi ya 50 na kitu. Kana miaka 56 sasa. Bado kabinti. Ingawa kana wajukuu watano sasa. Na wewe shangaa sasa. Kwa hiyo lazima uendeleze ile hali ambayo mwenzako aliiona, akakuchagua, akajua huyu huyu huyu, yani mpaka mwisho, mpaka kieleweke na kikaeleweka. Sasa wewe unaanza kuyabadilisha tena, unayaacha yaliyofanya yaeleweke. Haya, hii si ndio tabu hiyo kabisa. Kwa hiyo anasema ni yale mapambo ya ndani yasiyoharibika, yaani roho ya upole, ya utulivu, roho kama ya Yesu. Roho ya upole na ya utulivu ya mke Mkristo ni sawasawa na ya Yesu. Yesu alisema kwamba njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa nini? Wa moyo. Kwa hiyo roho ya upole ya mke Mkristo inafanana na ya Yesu, maana yeye ni mnyenyekevu na mpole moyoni. Na mwanamke mke Mkristo lazima aonyeshe unyenyekevu na upole wa nini? Wa moyo. Hapo atakuwa anafanana zaidi na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, mwalimu aendelee au aishie hapo? Pamoja na bwana wao, yaani wale waajiri wao. Mkristo aliyeajiriwa katika ulimwengu huo wa mateso. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hayo mapambo hayo, yaani roho ya upole na utulivu kama ya Yesu Kristo, anasema hayo ndiyo yaliyo na thamani mbele za Mungu. Yana thamani mbele za Mungu. Mke Mkristo, jipambe kwa mapambo hayo, kwa sababu yana thamani mbele za nani? Za Mungu. Tena anasema ndivyo walivyojipamba wanawake wa zamani waliomtumainia Mungu, kama Sara anayesema kwenye aya ile ya 6, walijipamba kwa mapambo ya ndani, hata anamwita mume wake bwana wangu. Hivi toka ulishaolewa hata sasa wewe unamuita mume wako bebi? Semeni kweli jamani, mimi sitaki niwaingize kwenye shida na Mungu wenu, maana ukinidanganya umejiweka kwenye shida na Mungu wako. Mimi nisiwe sababu. Bado huwa unamuita bebi? Huyo ni bebi mpaka siku zote. Yaani mtunze aendelee kuonekana bebi kwako. Yaani hata kumuita mume wangu napo ilishakuwa nini? Tabu. Ulishapata nani tena zaidi ya huyu? Maana kama baba na mama wangekataa usiolewe na yeye, yaani ingekuwa tabu siku ile. Kama wangekuzuia, yangekuwa mangana, wanasema Wakuria. Lakini wakakubali, si wewe umechagua. Sasa yule ndiyo bebi mpaka milele yako. Sawa jamani? Boresha hayo. Yaani mkubali huyo ndiye yeye, maana ulimchagua. Usingemchagua ungemkataa, usingelimkubali. Kwa hiyo lazima uendeleze hilo, sio la kuisha hilo mpaka kifo, linamalizwa tu na kifo. Anasema kwenye aya ya 7, anasema kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Wajibu wao wakae na wake zao kwa akili. Maana yake mume una akili timamu. Maana yake mume unajitambua. Ile mara ya kwanza jamani, siku ya Alhamisi tulijifunza namna ya kutambua tabia zetu, kwamba mume unajitambua ukoje. Na jana pia tulijifunza tukaona wajibu wa mume, yeye ni kichwa cha nani? Cha mkewe. Lazima mume ajitambue ya kwamba yeye ni kichwa cha nani? Cha mke wake. Tuliona ulinganifu kama Yesu Kristo alivyo kichwa cha nini? Cha kanisa. Sawa na jinsi ambavyo Yesu Kristo ni kichwa cha kanisa. Yesu hawezi kulidhulumu kanisa. Yesu hawezi kulidharau kanisa. Yesu hawezi kulitesa kanisa. Yesu hawezi kulipiga kanisa. Maana yeye ni kichwa cha nini? Cha kanisa. Sasa kuishi na mke kwa akili, ujiweke kwenye viwango hivyo mwanamume mwenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Ishi na mke kwa akili. Akili njema iko kwenye neno la Mungu. Yesu analitendea vyema kanisa. Tena tukaona jana analitunza, analisafisha lisiwe na kunyanzi wala waa lolote, bali liwe takatifu, limetakaswa. Hiyo ndiyo akili ya mwanamume Mkristo, kumtunza mke wake. Lazima umlinde mke wako, hiyo ndiyo akili. Mke wako asichezewe chezewe bwana. Wewe ndiye kichwa, kwani achezewe chezewe? Wewe ndio mlinzi wa mke wako. Kama kuna mtu ana swala, ana shida ama ameona tatizo kwa mke wako, hawezi akatoka tu kwenda kuanza kumfoka mkeo. Aya, imetoka wapi hiyo? Lazima apitie kwangu, mimi ndio kichwa cha mke wangu. Kama ana hoja na washtaka, aje aniambie mimi ndio kichwa, ili tuliangalie hilo lililotokea. Sio unatoka mzima mzima kwenda kwa mke wangu unaanza kumfoka. Ndugu yangu, nitakufyatukia, utashangaa. Ehe, ninamlinda huyo. Hey. Alafu wapo Wakristo wengine sijui hawakufundishwa adabu. Hata kama ni mke wa mwinjilisti ama mke wa mchungaji, halafu unakwenda kumfyatukia mama mchungaji, unamwambia maneno unayotaka, wewe koma kabisa. Ehe, huyo ni mke wa mchungaji Juma huyo, sio wa kumwendea wewe. Huyo ni mke wa mtu. Kwa hiyo kama una hoja juu ya mke huyo, anza kwanza kwa mchungaji Juma hapa, peleka hoja zako pale, analindwa na huyo. Haya, ati kwa sababu anatumia kanisani ndio mdharau dharau. Wewe pita mbali, heshimu huyo, analindwa, ana kichwa chake. Sio mnawachezega au mke wa mzee wa kanisa au mke wa mhudumu wa kanisa unaenda kumfyatukia. Wewe komea huko huko. Kwani kutumika kanisani kama mzee wa kanisa, kwani imeondoka hadhi yake ya kumlinda mke wake? Iko pale pale. Usicheze na wake za watu. Fuata utaratibu. Hata kama ni mke wa Mkristo mwenzako, usiende kumvamia na maneno yako ya ovyo ovyo. Ana mume wake yule. Hiyo ndio akili ya baba. Usikubali unakuta mke wako ametukanwa, ameharibiwa, sijui amepigwa na kupigwa. Naona sana kwamba na ngoli ibole no nkema, umbole ho bebe ngosha. Ameharibiwa tu alafu unamwambia ni nguli. Huyo ana kiongozi wake, ana kichwa chake. Ndio wewe baba, kaeni na wake zenu kwa nini? Kwa akili. Halafu anasema na kumpa mke heshima. Safi kabisa. Mume, umpe mke wako heshima. Hapo ndio kwenye kazi sasa eti.
Baba mpo? Vipi hapo? Pako sawa hapo? Pako sawa. Sasa shida na mlima ni kutekeleza. Maana kama una akili ya kuishi na mke wako huwezi kumheshimu. Mama, kama mume wako hakuheshimu, omu. Naogopa kusema, lakini Biblia imeshasema. Wewe jaza hivyo. Maana mume mwenye akili anayeishi na mke wake anafanya nini? Anamheshimu. Sasa ule mfumo dume wa kwamba mimi lazima bwana niheshimu bwana. Mimi sio lazima nikuheshimu. Hamna, Biblia inasema umpe heshima nani? Mkeo. Sasa kama umezoea kumdharau mke, mpendwa, ni hatari. Hata watoto kwa baba anayemdharau mke wake, utakuta hata wale watoto waliozaliwa pale wanawadharau dada zao, kwa sababu mfano mbaya ni kwa baba. Kwa hiyo hata tutoto tunatokuwa twa kiume tunawadharau hata dada zao. Tembea kwenye miji uone, utakuta tu. Kwani nafikiri amefichika haya. Tena ukitaka kujua kabisa ni kwa watoto. Msiogope, sisi wachungaji tukija, sisi tunakuja kuwasalimia na kuwaombea. Hatujai kuangalia watoto wenu. Ila kama umeyajenga vibaya, yataonekana tu, kwani shida iko wapi? Si wewe mwenyewe ndio uliyajenga hivyo. Kwa hiyo tengeneza baba, muheshimu mkeo. Na anasema mfano wa kumheshimu mke, anasema kama hicho ni kiunganishi cha ulinganifu. Mke sio chombo kisicho na heshima. Hii ndio tafsiri mbaya kabisa ya shetani, anabadilisha maandiko. Weka mkono wako kwenye Biblia hapo usome vizuri. Iangalia Biblia hapo mpendwa, inasema na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu. Sasa ule ni ulinganifu, kama chombo ambacho hakina nini? Hakina nguvu, ama chombo chenye nini? Chenye thamani. Hii keyboard hii ni very very heavy. Mume amheshimu mke wake kama chombo, hiyo ni ulinganifu, sio kwamba mwanamke ni chombo kisicho na nguvu. Ndio maana mlishakuwa na mamisamiati mabaya kwamba mwanamke ni dhaifu. Hapana, uongo huo. Mwanamke sio dhaifu. Wanapinga Biblia hao. Ni uongo wa Ibilisi, anaingiza mawazo potofu kwenye jamii, kumwona mwanamke ni dhaifu. Kweli inawezekana kimsuli wewe ukawa na nguvu kuliko nani? Mwanamke. Au kihisia ukawa na nguvu kuliko nani? Mwanamke. Lakini kiroho tuko sambamba wote. Kwa hiyo hiyo haimfanyi mwanamke kuwa wa chini kuliko mwanamume. Ndio maana anasema kwamba mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo, kwa ulinganifu wa Kristo ambavyo analipenda nini? Ni kichwa cha kanisa. Kwa hiyo kwa ulinganifu, kwa hiyo namna ya kumtunza mwanamke, namna ya kumheshimu mwanamke, ulinganifu wake ni kama unavyotunza chombo kisichokuwa na nguvu. Kama unatunza chombo cha thamani, chombo cha thamani cha udongo, ukikiweka hapa mezani cha udongo, huwezi kukiweka hapa pembeni, maana ni cha thamani. Kikianguka tu kidogo kinafanyaje? Kinavunjika, ni cha thamani. Ndio maana lazima utakiweka mahali katikati, na wamama wanavitunza kwenye kabati, kitunzike kule. Futa hilo, mwanamke sio dhaifu. Kwanza wengine mnaishi mnatunzwa na wanawake. Naona jifanye eti bosi hapo kalalamba. Mfumo dume, mimi ni bosi, mimi ni bosi, wewe. Tutaonekana shoka jitakaa wako. Mama ndio anashughulika na vyote, mambo yote yaliyoko nyumbani kwa sababu ya mama. Na wewe nini sasa tunataka kukuambia? Ndio maana wamama wakasema mwanamume suruali.
Si wanakuona yani upo upo tu. Wanajua wajibu wako. Simama kwenye zamu yako, ume Mkristo. Usijiharibie heshima yako. Unajiharibia heshima yako. Na anasema kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima. Yaani tuko kwenye levo moja. Wastani wetu hakuna aliye juu kuliko mwingine, wote ni warithi, kwa sababu tumemwamini Yesu Kristo. Mme na mke ni warithi wa neema ya uzima, maana tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani ambayo haitokani na nafsi zetu, ni kipawa cha Mungu. Hakuna kujigembagemba eti mimi mwanaume. Ni kwa imani tunaokolewa, na mke wako ni kwa imani amefanyaje? Ameokolewa. Halafu anasema sababu ya kuishi na mke kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisichokuwa na nguvu, kusudi lake, sababu yake ni kwamba kuomba kwenu kusizuiliwe. Unaiona heshima ya mke baba? Unaiona heshima ya mke? Kama unamnyanyasa, kama unamtendea ndivyo sivyo, kama unampiga na kumfanyia mambo ya ovyo mke wako, yaani maombi yako yanafanyaje? Yanazuiliwa. Hawa ni mabosi. Shangilieni wa mama, shangilieni, haleluya, haleluya. Nyie ni mabosi kabisa. Wewe baba na wewe mnyanyase tu, lakini maombi yako ndivyo hivyo. Hata kama ukikesha unaomba, yaani unapoteza. Unaona? Hawa ni waheshimiwa hawa. Wanapaswa kupewa heshima, lakini wakati mwingine baba hawajiamini, hata amina hawasemi masikini. Wapendwa katika jina la Yesu Kristo, huo ndio wajibu wa mume na mke kibibilia. Mume, timiza wajibu wako. Mke, timiza wajibu wako. Mungu alishakupa wajibu. Simama kwa miguu yako. Anasema ile mienendo ya hawa wa mama, hawa wa Kristo, yaani isababishe ule utii wao, kule kuwajali waume zao, kule kuwaheshimu waume zao, isababishe hawa wavutwe kwamba jamani, mke wangu pamoja na mabaya yangu, pamoja na kumtesa, pamoja na kumnyanyasa, pamoja na kumpiga sana. Hakuna mwana mwana akatulagala kibabo. Ndio mwamejo kuzuia. Maana matoga ya wamo. Yaani pamoja na mateso hayo, yaani ifikie hatua huyu baba mnyanyasaji wa mke wake ambaye yeye ni mpagani, anamnyanyasa mke wake aliye Mkristo, ifikie hali yani akubali kabisa kwamba kwa kweli mke wangu tabia zake, mwenendo wake, jinsi anavyoniheshimu, jinsi anavyonitendea, jinsi anavyonitii mimi mume wake, kwa kweli na mimi sasa ninaamini. Hiki ndicho anachokisema mtumishi wa Mungu Petro kwenye mistari hii. Yaani pamoja na kuteswa, pamoja na yote yanayoweza yakafanyika, pamoja na kila kitu ambacho kinaweza kikatokea, akatendewa vibaya, yaani ifikie hatua, yaani hawa wamama hawatawaambia waume zao kwamba mme wangu mwamini Yesu Kristo. Yeye hasemi hicho, lakini mahubiri yake ni kwa njia ya ushuhuda wa matendo, jinsi anavyomtendea mme wake, jinsi anavyomtii mme wake. Japo yeye sio Mkristo, japo anamuonea, japo anampiga, Anamnyanyasa, anamnyima hata haki zake, lakini huyu mama hatamhubiria kwa maneno. Hii ni injili ya matendo, ni injili ya maisha yaliyobadilishwa. Yaani mwanamke hamhubiria kwamba mwamini Yesu Kristo, Yesu ni 1, 2, 3, Yesu ni mzuri. Yeye hasemi, lakini utii wake kwa huyu mume wake, heshima kwa mume wake. Na huyu mume akichunguza hata maisha ya nje ya mke wake hawezi kusikia tuhuma mbaya, hawezi kusikia. Hata akizungumza na marafiki zake kule hawezi akasikia sifa mbaya za mke wake. Yaani anasikia tu mke wake ana tabia njema. Hata akienda kwenye kijiwe, sio kijiwe sasa kama kijiji, kama eneo, kwenye kijiwe kule wanakokutanika kwenye gahawa, wababa wanakutanika kwenye gahawa, wengine kwenye sehemu ambazo wanapiga story. Kama hapa wanakutanika kule kwenye gati kule wanapiga story. Yaani hata hawezi kusikia tabia mbaya ya mke wake. Kwa hiyo hicho ndicho anachokisema mtumishi wa Mungu kwa wake ambao wameolewa na wababa ambao sio Wakristo, lakini pia kwa wale wanawake pia ambao wameolewa na wanaume wa Kristo lakini ni wanyanyasaji, hawawatendei kibibilia, wanawaonea mpaka watolaga nzunyake akatolaga mke wake. Bado wapo Betheli hapa. Hebu angaza angaza alipokaa, unamwona yumo? Angaza tu kushoto na kulia, itoshe, lakini usiseme neno. Utamuona. Kama anaogopa tu, wewe umetazama huku tu anaogopa. Je, Mungu yule anayemwangalia? Na wewe baba, acha basi hayo. Na wewe uache hayo kunyanyasa mke wako, halafu unasema umeokoka. Mme Mkristo hayuko hivyo. Kwa hiyo hawa wake ambao wameolewa watawabadilisha waume zao kwa matendo mema ya Kikristo, heshima ya Kikristo ambayo inafundishwa na Biblia ikojo elelikolangagwa na mhayo gwa Mulungu. Vijana wangu hapo tuko sawa? Mbona tunalalia dawati? Mwalimu ameshawaona. Upande wa pili wa semina ya ndoa ni chungu, ni chungu. Iko hivyo. Kwa hiyo kuna sehemu utaiona tamu kabisa. Neno la Mungu likigeuka kwenye mabaya yako, yani unaiona sehemu ile ni chungu kabisa, lakini acha iwe chungu, halafu kikubali inakubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio iko hivyo, iko hivyo. Sasa anasema wavutwe na huo mwenendo wao, wakiutazama mwenendo wao safi na wahofu. Yaani mke mwenendo wake ukitazama na mume wake, yule ambaye sio Mkristo, hata yule ambaye ni Mkristo lakini hamtendei haki mke wake, auone ule mwenendo wa mke wake ulivyo safi. Safi maana yake hakuna uchafu, maana yake hakuna kona kona. Vijana wa sasa wangesema hakuna mchele mchele. Yani kitu kiko clear, kiko live, kiko mbashara. Yani kinaonekana wazi, sio cha kutafuta. Yani sifa za mke wake, yani sio za kuvizia kwamba asikie. Akipita huko, huyo ndio mke wa mama, ndio mume wa mama fulani. Yani yule mama jamani, yani raha, hata mume wake ana raha. Wanasema hivyo. Wanakuwa wanasema hivyo kabisa. Yani hata mke wake ana raha, mume wake ana raha.
Kwa sababu gani? Ni mwenendo safi, hana maneno ya ovyo ovyo, maneno ya karaha, ya kuambia watu majibu mabaya. Yaani yeye ushuhuda wake ni mzuri. Kwa hiyo anasema wakiutazama ule mwenendo wao safi na wahofu. Hofu sio woga. Mwenendo wao wa hofu maana yake ni yale maisha ya uchaji wa Mungu, jinsi anavyomheshimu Mungu, jinsi anavyomtambua Mungu, jinsi anavyolitii neno la Mungu na kuliishi kwenye maisha yake. Hiyo ndio inaitwa hofu. Wasukuma wana neno wanasema kwamba logohano, yaani omkema huyo alina logohano kole Mulungu. Sasa kama ana hofu, ni mchaji wa Mungu, maana yake inakuwa ni rahisi hata kumtii mume mnyanyasaji, mume mpagani, mpaka ikafikia hatua ya kwamba huyu baba sasa anageuka kwa sababu ya mwenendo ulio safi wa kitakatifu, wa maisha ya uchaji wa Mungu, wa ibada ya huyu mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, hii ndiyo kazi ambayo mmepewa na Biblia. Kwa ushuhuda wenu mnasema mmeokoka, mnasema mmeokolewa, mnasema mmebadilishwa na Yesu Kristo. Sasa hamna sababu ya kusema kuhubiri. Yaani yeye mhubiri kwa matendo yenu. Kama wewe ulishaolewa na mme wako miaka 10 na zaidi iliyofika, mwanamume wako ni mpagani au mlioana wote hamjamwamini Yesu Kristo, halafu wewe ukaja ukamwamini Yesu Kristo, mpaka sasa mme wako bado ni mpagani, maana yake una tatizo. Unaona tena uchungu wa semi unaporudi tena, una tatizo. Maana yake mwenendo wako wa Kikristo hauko sawa, hauwezi ukamvuta mme wako. Miaka zaidi ya 10 mmeishi naye, bado hajavutwa na mwenendo wako wa Kikristo, haoni utii, mami hayo kasagala tu. Una kiburi, wewe ni ngangari. Unapoelekezwa kufanya hata kazi fulani hautaki, kiburi. Maana yake na nyie tawarudia, tunakuja huko. Unafikiri upande mmoja tu, na huko na wako, maisha yako unapokuwa kazini, maisha yako unapokuwa nyumbani, maisha yako unapokuwa na watoto. Maana wamama wengine huwa wanawatenga watoto na baba zao. Akiona mama watoto wamekuwa sasa, walikuwa na kazi za kufanya, anaanza kuwavuta kwake, anawatenganisha na baba. Neyo siwe kile siwe. Wakati wenu ilaga baby angea bizasiwe. Waambie wamheshimu baba yao, ndiye aliyowaleta hapa duniani pamoja na wewe. Sasa unaanza kuwatenga ili wamchukie baba yao. Mwisho wake mababa wengine wanakimbia familia, wanaiacha familia, wanakwenda sagala sagala ovyo ovyo kule. Waweke watoto kwenye level sawa, kwenye heshima. Hiyo ni baba yao, hata kama yukoje ni baba yao, lazima wampatie nini? Heshima. Sasa mama unaanza kuharibu, sasa mama unaanza kutenga watoto. Hapana, hiyo haiwezi kumvuta yule baba. Hawezi kumfuata Yesu wako, maana anaona kumbe huyu Yesu ni wa kusema tu mdomoni, lakini hakuna. Kwa unafikiri kwa nini mume wako hajamwamini Yesu Kristo mpaka sasa? Huo unamjibuje anapokushirikisha jambo fulani? Majibu yako yakoje? Hata kama lile jambo hulitaki, lakini kuna namna ya kujibu. Wamama, huo ni wajibu umepewa na Biblia. Ombeni Mungu awasaidie. Haya ambayo tunayasoma hapa basi yaonekane kwenye maisha yako.
Itakuwa ni baraka kubwa. Maisha yako yatabadilika, maisha ya mume wako yatabadilika, maana hutamwambia kitu, hata kama alikuwa anakupiga kila mara. Pole baba. Eti anakwenda kanisani, kanisani huyu na kanisani huko anaenda kuwatesa tu Wakristo wenzake kule, huwa hawasemi, hawasikiaji, ndio wanatujua. Na umebeba Biblia yako likubwa likubwa. Ndio maana wengine siku hizo hawabebi hata Biblia, wanataka waonekane kama waenda sokoni ama mahali pengine. Kumbe maneno yake, matendo yake kwa majirani ni mabaya. Kwa hiyo hata akibeba Biblia anajua kwamba ndio atakuwa ameliibua tena. Sasa waanze kumtafakari kwa upya kwamba huyo naye anaenda kanisani, huyo amebeba Biblia huyo naye. Hey. Wanakushangaa. Lazima mabadiliko, mama Mkristo, mke Mkristo, yaendane na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako tuna, maana anaweza akasahau akaanza kusinzia. Anasema sasa hapa, anawaambia wamama, kujipamba kwenu. Wale wamama waliotawanyika kwenye utawala wa wakati ule wanapata shida, wananyanyaswa, kwamba wasiangalie tu kujipamba, maana katika dunia ya wakati ule walikuweko wanawake ambao waliiga kujipamba kwa wanawake wa Mungu wa nyakati za zamani. Kulikuwa na akina Rebeka. Unakumbuka Rebeka alipotumwa, mtumishi wa Ibrahimu alitumwa kwenda kumtafutia Isaka mke. Akaambiwa usiende mahali popote, nenda kule kwa jamaa zangu nilikotoka ukanitafutie mke. Yule bwana akaenda mpaka kwenye kisima alivyokuwa ameweka, mwanamke atakayekuja hapa aninyweshe punda wangu, anifanyie na hiki, huyo ndio nitajua huyo ndiye mke wa bwana wangu Isaka. Alipofika pale nyumbani amekaribishwa, alichokifanya kwanza ni kumvika Rebeka kikuku cha dhahabu kwenye kinywa chake, halafu akamvika hapa puani. Mnaita nini wa mama hiki? Kinini? Kipini. Kuna lugha nyingine lakini nyingine kinaitwaje jamani? Sawa, kipini ni kisasa sana kidotcom, lakini kipio box kilikuwa kinaitwaje? Kipuli. Haya jamani, mimi nakubali tu, maana huko bwana ni mbali kwa mchumba wake Isaka. Ametumwa yule mtumishi kwenda kumtafutia Isaka mke, walikuwa wanajipamba. Halafu wakaigiza, wakaona jinsi ambavyo Esther, Malkia Esther, alivyokuwa akijipamba kwa mavazi mazuri, mapambo ya dhahabu na nini. Sasa wakaigiza wale wanawake wapagani, wale wenye tabia mbaya, wenye kuuza miili yao. Ndiyo maana mtumishi wa Mungu hapa anaandika, hakuwa na maana ya kuwakataza wanawake wasijipambe. Sivyo hivyo, hajazuia. Mama, hujazuia kujipamba. Yaani kama baba ana mshiko, yaani jipambe kwa ajili yake, yaani mpaka ionekane. Na jana tuliyasema jipambe kabisa, hajazuia. Wale walikuwa wanajipamba kwa sababu ya kufanya matendo ya kikahaba, wanajiuza. Kwa hiyo wanavaa dhahabu na mavazi ya thamani sana. Sasa anasema kwa mwanamke Mkristo, pamoja na kuvaa vizuri, na jana tulisema hapa, niliwasema wa baba wale mliokuwepo, niliwasema sana jana jioni wa baba wasiopamba wake zao, halafu wanakuwa macho macho kuangalia wanawake wengine waliojipamba. Wakwako umemwacha anachaka hapa. Sio tabia ya mwanamume, ya mume Mkristo hiyo. Kwa hiyo anasema pamoja na kuvaa vizuri, Mavazi mazuri yenye heshima. Anasema sasa msiishirie tu kwa muonekano wa wapi? Wa nje. Lakini anasema sasa bali pia mjipambe wapi? Ndani, utu wa ndani. Anasema mapambo yasiyoharibika. Kila siku mnanunua hereni. Otenga na mweha hae, tukaondoka na wewe mama hapa kwenda kule. Ukiona ukipita kwenye duka la urembo lazima utaenda ukaangalie angalie pale. Lakini ndani umejaza nini? Urembo. Kwa sababu hawa ni mapambo ya kufanyaje? Ya kuharibika, ama imepitwa na nini? Na fashion, zimekuja fashion zingine mpya. Kwa hiyo unataka na wewe upate nini? Hayo ni ya kupita. Japo unajipamba sasa, lakini yatakuja mapambo mengine, hayo utayaacha. Unaweza kuyatupa au kuyagawa, ukanunua mengine ya kisasa zaidi. Lakini anazungumzia yale mapambo ya ndani. Umemwamini Yesu Kristo, ndani yako unaishi sasa. Roho Mtakatifu yuko ndani mwako, aliye mwalimu, anakufundisha namna ya kutenda. Maana hayo ni matunda ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu.